NBC Premier League dakika ya 16, Selemani Mwalimu anawaandikia Simba Sport Club goli la uongozi, goli ambalo linawapeleka mbele Simba Sport Club dakika ya 16, na hili ni goli la 17 kwa Simba Sport Club kufunga, lakini ni goli la nne la Selemani Mwalimu. Sasa tuitazame mechi na matukio ambayo yamejitokeza uwanjani. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu wewe kama ni mara yako ya kwanza unatuangalia na ni mgeni, hakikisha umesubscribe, kwani haya matukio ndo ambayo tunayaleta hapa Tubone Media. Tutakuwa tunakuletea matukio mwanzo mpaka mwisho wa hii mechi, lakini tukio la kwanza tunaenda kuliangalia ni goli ambalo la Selemani Mwalimu ambalo limewapa utangulizi Simba Sport Club, na mpaka saa hizi game on, lakini Simba Sport Club wanaongoza na wametangulia kwa goli 1-0. Goli la Selemani Mwalimu dakika ya 16 linawatangulisha Simba Sport Club na kuwa videdea kwenye mchezo huo wa NBC Premier League ambao unawakutanisha Tanzania Prison. Sasa tuangalie pasi ilianzia kwa midfield kisheti Ino Loemba ambaye ni ingizo jipya kwenye kikosi cha Simba Sports Club na amesajiliwa kwenye hili dirisha dogo, lakini leo amepata nafasi ya kuanza. Mwalimu Steven Barker amemwamini Ino Loemba, Ino Loemba ambaye amejaribu mara kadhaa kupiga penetration pass, lakini dakika ya 16 akapiga pass ambayo ikatua kwenye kichwa cha Selemani Mwalimu ambaye aliruka free header na kukwamisha mpira wavuni na kuweka uongozi ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Hivyo basi Simba wanaongoza goli 1-0 mpaka saizi game on, lakini Simba anaongoza 1-0. Lakini wewe sasa shabiki wa Simba, tunarudi kwako. Je, unaangalia mechi ya Simba ukiwa wapi? Drop comment hapo na unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo, na nikukumbushe pia kama wewe ni mgeni na mara yako ya kwanza kuangalia chaneli hii na bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na haya na mengine mengi utayapata kupitia hii chaneli. Keep watching. Bye bye.